But God wants us to be here for now
Lakini Mungu anataka sisi tuwepo hapa kwa sasa
so that we can contribute
ili kwamba tuweze kuchanga
from our gift that God has put in our life,
kutoka katika vipaji ambavyo Mungu ameviweka katika maisha yetu,
which everybody God has invested in him or her,
ambayo kila mmoja Mungu amewekeza kwake,
so that you can bless and bless and bless and bless.
ili uweze kubariki na kubariki na kubariki.
Because God is God of blessing,
Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa baraka
not of a curse.
na sio wa laana.
God is God of blessing.
Ni Mungu wa baraka.
And those who believes in him,
Na kwa wale wote wanaomwamini yeye,
God will bless them.
Mungu atawabariki.
And so, my dear brother
Hivyo ndugu zangu
and my dear sister,
na dada zangu wapendwa,
you are not here by accident.
hamko hapa maana ni ajali.
Not by accident.
Sio ajali,
It is the will of God
ni mapenzi ya Mungu,
so that you can be a blessing to others.
ili kwamba muweze kuwa baraka kwa wengine.
And so that's God's plan.
Na huo ndio mpango wa Mungu.
Because God sent his son.
Kwa kuwa Mungu alimtuma mwanaye,
Because God had a plan.
kwa kuwa Mungu alikuwa na mpango.
God has a plan for everybody.
Mungu alikuwa na mpango kwa kila mmoja.
And so as you,
Na wewe kama wewe,
God has a plan for you
Mungu ana mpango kwa ajili yako
and something that you can do for him
na kwa kile kitu ambacho wewe utaweza kumfanyia katika maisha yako.
in your life. Don't waste your time and life.
Usipoteze wakati wala maisha.
Just think of something that you can do for God
Fikiri kitu ambacho unatakiwa umfanyie Mungu
so you can be a blessing
ili uweze kuwa baraka kwa wengine na kwa dunia kwa ujumla wake.
to others and to the world in general. God wants you to be a blessing.
Mungu anataka wewe uwe baraka,
Not just a blessing in Sakila,
sio tu baraka hapa Sakila,
not a blessing in Kikatiti,
sio tu baraka kule Kikatiti,
and not a blessing in Tanzania,
na wala sio baraka tu huku Tanzania,
but all over Africa,
lakini Afrika nzima
and also in Europe, and in America, and Asia, Australia, and the island of the sea,
na pia Ulaya na kule Marekani na kule Asia na kule Australia na upande mwingine wa bahari
and also in Middle East.
na katika Mashariki ya Kati.
God wants you to be a blessing
Mungu anataka sisi tuwe baraka dunia nzima,
around the world, because the world is a village.
kwa kuwa dunia ni kijiji,
And you have seen today how with your phone
na mmekwisha ona leo na unavyoiona simu yako
you can reach the world in your hand.
unaweza ukaufikia ulimwengu katika mkono wako.
What about God?
Lakini Mungu je?
God can reach the world
Mungu anaweza akafikia dunia
and become a blessing to the world.
na kuwa baraka kwa dunia.
But change your mind and understand this.
Lakini badilisha mawazo yako na elewa hili,
You are ambassador of the kingdom of God.
wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu,
And God wants to use you.
na Mungu anataka akutumie,
He wants you to be a blessing to all over the world.
anataka uwe baraka kwa dunia nzima.
Today in this service,
Leo katika ibada hii
you have seen by your eyes
umekwisha kuona kwa macho yako mwenyewe
people from all over the country,
watu kutoka maeneo yote ya nchi hii,
from Tabora, from Shinyanga, they are here, from Mtwara, from Ruvuma, and many, many other states, they are here.
kutoka kule Tabora, kutoka kule Shinyanga, waliotoka Mtwara na wale waliotoka Ruvuma, na katika majimbo mengi wako hapa.
So,
Hivyo basi,
this is just imagination for you,
hii tu ni kama angalizo kwako,
so that you can learn,
ili uweze kujifunza
you can be a blessing to all over Tanzania,
kwamba unaweza kuwa baraka Tanzania nzima,
and you can be a blessing all over Africa,
na unaweza kuwa baraka Afrika nzima,
and you can be a blessing all over the world,
na unaweza kuwa baraka dunia nzima,
because this is what God wants.
kwa kuwa hili ndilo Mungu analolitaka.
And I'm going to show you from the Bible,
Na nataka nikuonyeshe kutoka Biblia,
from Acts 16,
Kutoka Matendo 16.
Let's start with 9.
Hebu tuanze na ule mstari wa 9.
Acts 16.
Matendo ya Mitume 16.
And here's the Bible.
Na hii hapa ndio Biblia, Matendo 16 mstari wa 9, ukurasa wa kawaida, amini Biblia ya kawaida 1091, Biblia ya kawaida.
And the Bible says, during the night, Paul had a vision of a man of Macedonia standing and begging him, come over to Macedonia and help us. After Paul had seen the vision, we got ready at once to leave for Macedonia, including that God had called us to preach the gospel to them.
Soma kutoka Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9, Biblia inasema, Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukatoka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
You can see what the Lord is doing here
Unaweza kuona kile ambacho Bwana hapa anafanya
with his servant Paul.
pamoja na mtumishi wake Paulo,
And he is giving Paul a vision
naye anampa Paulo maono
beyond his country
zaidi ya nchi yake
and beyond his village.
na mbele ya nchi kijiji chake.
And he is seeing the vision.
Naye anaona maono,
A man from Macedonia.
mtu kutoka Makedonia,
And he is calling him.
naye
He is calling Paul from his country.
anamuita Paulo kutoka katika nchi yake.
It's just like a person calling you.
Ni kama tu vile mtu anayekuita wewe,
And this man maybe is in Sudan.
na labda mtu huyu yuko kule Sudani kule,
And he is calling you.
naye anakuita wewe,
And you can see from your vision
na unaweza ukaona kutoka maono yako mtu kutoka Sudan, labda kutoka kule Khartoum, naye anakuita wewe, naye anasema njoo, njoo na utusaidie, njoo uhubiri Injili huku Khartoum.
a man from Sudan, maybe in Khartoum. And he is calling you. And he's saying, come, come and help us. Come and preach the gospel in Khartoum. And so this is what Paul experienced.
Na haya ndiyo Paulo aliyaona,
And this is what God wants us to do.
na hii ndiyo Mungu anataka tufanye.
God is giving us a vision.
Naye Mungu anatupa maono
A vision to reach outside your territory,
ya kufika nje ya utawala wako, kutoka katika kijiji chako, kutoka katika nchi yako.
from your village, from your country. And there is somebody out there.
Na kuna mtu kule nje kule, naye anakuita nje ya Tanzania,
He's calling you outside Tanzania, outside your state of Arusha,
nje ya mkoa wako wa Arusha,
outside your state of Mbeya,
nje ya mkoa wako wa Mbeya,
outside your state of Dodoma,
nje ya mkoa wako wa Dodoma,
outside your state of Manyara, outside your state of Tanga, outside the state of Dodoma,
nje ya mkoa wako wa Manyara, nje ya mkoa wako wa Tanga, nje ya mkoa wako wa Dodoma,
outside your state of Dar es Salaam,
nje ya mkoa wako wa Dar es Salaam, na mengine na mengine.
and on and on. God is calling us
Mungu anatuita sisi
to go out of our territory
kwenda nje ya maeneo yetu
and do something for his kingdom.
na kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wake.
And you can see how Paul was so much touched by the calling of God.
Na unaweza kuona vile ambavyo Paulo alishikwa sana na wito wa Mungu,
And he went without hesitate.
na alienda pasipo kusitasita.
He had the vision.
Alikuwa na maono
And the next thing,
na kingine alichokiona,
he said, I must go.
na akasema lazima niende.
I feel like this is God calling us.
Na nasikia kama hii ni Mungu anatuita.
God is calling us to go.
Mungu anatuita tuende, tuende katika nchi nyingine, tuende katika mkoa mwingine
To go to other country. To go to another state. And preach this wonderful news of God.
na kuhubiri hii habari njema kwa watu.
We can't just stay here.
Hatuwezi kukaa hapa tu,
We can't just sleep.
Hatuwezi kulala,
We can't just work and work and work.
hatuwezi kufanya tu na kufanya na kufanya,
We can't just make money and make money and make money.
hatuwezi kufanya fedha tu, kuzalisha fedha tu kila siku.
But we have to remember, time is running out and Jesus is coming.
Lakini lazima tukumbuke muda unaisha na Yesu anarudi, naye anarudi mapema mapema kuliko unavyofikiri.
He is coming soon than you know. And if he's not coming,
Na kama hatarudi, unakwenda wewe basi, unaacha dunia hii basi, au umependa au upendi, unaondoka.
you are going. You are going to leave this world. Whether you like it or not, you are going. You better do something for God
Ni bora kumfanyia Mungu kitu kabla ya kuondoka,
before you go or before Christ comes.
kabla ya Kristo kurudi.
You need to do something with your life.
Unataka kumfanyia Bwana kitu katika maisha yako.
This life is temporary life.
Maisha haya ni mfupi tu, sio maisha ya milele, ni maisha ya muda mfupi.
It's not everlasting life. Very temporary. I have a friend of mine
Nilikuwa na rafiki yangu
just this past week,
wiki hizi mbili tu wiki hizi zilizopita,
and he called his family,
akaita familia yake
and he told them,
na akawaambia,
my time is over.
muda wangu umeisha,
And now you do this, you do this, you do that.
na sasa mfanye hili, mfanye hili, mfanye hili.
And at home,
Na pale nyumbani
I have my suit.
ninayo suti yangu pale,
I just purchased that last month or so.
nimeinunua ile tu kama mwezi uliopita,
And this is for my burial.
na hiyo ni kwa ajili yangu mimi.
When I die,
Nitakapokufa
put on my suit.
nivalishe suti ile, ndio mwisho wa mambo.
That's it. Love each other.
Mpendani, kwaherini.
Goodbye. And he died 2 hours later.
Na baada ya masaa mawili kutoka pale akafa.
You have to know, we are passing.
Lazima uyajue hayo, tunapita tu.
This is not permanent place.
Hapa si mahali pa kudumu kwa mtu yeyote, lazima ulikubali hilo.
You have to realize that. But the best thing,
Lakini kitu kilicho bora, kama unaye Yesu,
if you have Jesus, just invest it to Jesus.
basi wekeza katika Yesu,
Invest it to Jesus.
wekeza katika Yesu,
Because you will not be a loser.
kwa sababu hutapoteza,
You will gain.
utapata, utapata.
You will gain. You will not be a loser.
Hutakuwa mpotezaji au mpata hasara.
Let me tell you this.
Niwaambie hivi,
God has called us. God called us for a reason and purpose.
Mungu ametuita kwa sababu,
And that purpose, we must fulfill it before we pass on.
na sababu hiyo aliyokuitia Mungu ni lazima uitende kabla hujafa.
You have to do it.
Lazima ufanye, kila mmoja.
Everybody. And so, obey the voice of God.
Hivyo ni vizuri kuitii sauti ya Mungu.
When God asks you to do something,
Kama Mungu amekwambia ufanye kitu, fanya,
just do it. Because you don't control your life all time.
kwa sababu una mwongozo au utaratibu mzima wa maisha yako.
God has it.
Mungu anayo,
He knows days and hour of your life.
anajua siku na saa za maisha yako.
So when God speaks to you, obey.
Hivyo Mungu anaposema na wewe utii,
And then you will be blessed.
na kila wakati utabarikiwa,
Because there is life after this.
kwa kuwa kuna maisha baada ya haya.
There is life after this life.
Baada ya maisha haya kuna maisha, ndugu zangu,
And that is better life.
na hayo ni maisha bora zaidi,
We call it everlasting life.
tunayaita maisha ya milele, maisha ya milele, maisha ya milele,
Everlasting. Everlasting life. Where you will rest with the Lord.
mahali ambapo utakaa kupumzika na Bwana.
There is no sorrow anymore.
Hamna kabisa shida mahali pale, hakuna magonjwa pale wala huzuni, hakuna magonjwa maradhi, hakuna tabu, shida.
No disease. No sicknesses. No darkness. We don't need this electricity lights.
Hatuhitaji wala umeme kama huu uliochakaa na kushindwa.
Jesus is the light.
Jamani, Yesu ndiye mwanga,
And he will shine. He will shine
naye atang'aa
forever and ever.
milele milele na milele, milele na milele.
Forever. And that's where we will be.
Na hapo ndipo tutakapokuwa.
Climb that to Jesus.
Hebu mpigieni Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to stand.
Naomba msimame.
Everybody stand.
Naomba kila mmoja asimame.
Serve the Lord
Mtumikie Bwana
while you exist,
wakati ukiwepo,
before time runs out.
kabla ya muda kukuishia.
Serve the Lord.
Mtumikie Bwana,
Don't serve the world.
usitumikie ulimwengu.
Don't serve the world.
Usitumikie ulimwengu.